Hello.
Halo, habari ya asubuhi.
Yes. Mzuri.
Mimi naitwa Billy Mia, niko na MC Tricky, takupigia simu kutoka Radio Maisha.
Yes. Okay.
Tunaongea na nani tafadhali?
Naongea na Anoda.
Anoda.
Yes.
Anoda, uko wapi?
Niko Elgeyo Marakwet.
Mmemkaje Elgeyo?
Nimeamka poa.
Zile landslides zimepungua kidogo?
Yeah.
Ah, tunashukuru God. Pia sisi tuko salama hapa studioni.
Okay.
Naona kesi yako, unasema KesiMashinani, nimekuwa kwa ndoa ya miezi 9 sasa, lakini mume wangu halali kwa nyumba, hufika asubuhi na kuoga na kutoka.
Yes, yes. Imagine.
Hai.
Yeah.
9 months.
Miezi ama miaka?
Miezi.
Hebu niambie, hii ndoa yenu ni ya come we stay ama muliolewa kanisani?
Si hata kuolewa kanisani, tuliolewa hii ya kinyumbani, tunaolewa huko Mshago.
Mm.
Yeah, lakini ya kuachabisha mara ya kwanza hawachaenda show up kwetu, ni ile tu amepiga simu juu ya hii corona.
Aha. Mhm.
Tulikuwa tunaishi Tao kwanza Nairobi.
Mhm.
Mi mwenyewe nilikuwa naishi Tao, nilikuwa na job Nairobi, yeye alikuwa ushago.
Mhm.
So juu nilikuwa na ball,
Mm.
Mm.
singemea kuenda nyumbani, nikakuja huku nikasa, alafu tukakaa na yeye kwa hii muda sasa, lakini akuachabisha lali nyumbani
Mhm. Naam. Naam. Yaani ni kwamba tangu uende nyumbani ama tangu akuoe?
tangu anioe.
Ah.
Analala tuseme a week, analala kitu moja tu, hiyo ni wiki.
Mm. Mume wako anafanya kazi gani?
Ni mtoto wa bodaboda.
Bodaboda.
Yeah.
Na si pengine bodaboda yake ya asubuhi usiku ndo kuna kazi?
Gai, kazi gani maajabu hiyo.
Lakini mchana si analala mchana analala kwa nyumba?
Lakini ya kuachabisha ni kwamba yeye jana alilala kwa nyumba.
Mchana analala kwa nyumba, mchana. Yaani siku ya
Hapana, hapana, mchana hapana, alali.
yaani usiku kwa mchana halali, anakuja kuoga na kwenda.
Anakuja kuoga akienda.
Na si sahi I thought kuna curfew.
Kuna ya, si kuna kafyu kila mahali.
So
Lakini bado hivyo hivyo halali kwa nyumba.
Alali.
hey. Na umesema ukimuuliza anasema nini?
Kimuuliza, nilimuuliza mara ya kwanza nikamwongelesha,
Mm.
Mm.
nikamwambia hii maneno unafanya haitakusaidia chochote.
Mhm.
Akatulia kitu siku 3.
Mm.
Akaendelea tena, nikamwongelesha mara ya pili.
Mhm.
Mm.
Ya tatu nikasema haitanisaidia, inaniuma bure, maana namuongelesha na anazidi kuendelea.
Hey.
Sasa nikuulize,
Yes, nakupata.
wewe ukikaa hivi unafikirianga ni kama anakuaga wapi?
Ai, kuna kwingine kweli kama si
Ai, hiyo ndio kitu tu inakuja kwa akili yako tu yani.
hiyo hiyo ndio inakuja kwa akili yangu.
Una ushahidi wowote labda kwenye simu yake ama kuna mwanamke fulani unamshuku naye?
Ama kushuku. Mm.
Yeah, niko na ushahidi wote. Kuna siku moja aliwacha simu akaenda kuoga,
Mhm.
Mm.
nikapitia ma messages zake,
Mhm.
Mm.
nika scroll, nikaschroll, ninaona tu wana chat, leo tutamii tujienjoy kama juzi, vitu kaa hizo.
Aish. Ulimuuliza alafu?
Ha.
Yeah, nilimuuliza mpaka nikatoa namba ya dem mwenyewe, nikamwambia nimepitia simu yako, sitaki nikufiche, nimesoma hivi na hivi.
Aha. Mhm.
Akaniambia I'm sorry, nita rectify.
Mhm.
Lakini tu ikawa tu mtindo wa kawaida, abadiliki.
Huu mume wako umesema na miaka mingapi?
26,
Na we mwenyewe?
23.
Mm. Na nikuulize,
Yes. And listen.
muna mtoto?
Niko na mtoto mmoja miezi 4 sasa.
Na sasa wakati wa mnapata wapi nafasi yeye kukupatia haki yako ya ndoa kama halali kwa nyumba?
Hakuna, ndo najiulizanga, hakuna hiyo nafasi.
Sasa nani anakuservice?
Ile tu navumilia.
Ai, na yeye mwenyewe hata hajisikii na wewe.
Mi hata nishindwa, sielewi tena.
Ushai kumuuliza mume wangu na kutamani mimi?
Lakini sasa hata kuuliza hiyo si ni common sense, mtu unajua hii.
But as a woman you go for what you want.
Lakini
Ushai kumuuliza labda, ushai kumuomba?
Ah, lakini Billy, hizi ni vitu common sense venye anasema tu.
mimi sijawahi.
Hujai muuliza. Yeye ashai kukuuliza?
Basi akiuliza nampea, yeah.
Mara mwisho kumwona mume wako kimapenzi ni lini?
Kimapenzi, almost a month now.
Kwa hivyo umekuwa ukivumilia tu mwezi mmoja sasa hivi.
Yeah.
Unaweza shuku labda ni jambazi.
Hapana, nashuku tu kuna kwenye anaendanga kwa mwanamke mwingine, maana nilishuhudia kwa zile messages nilikwambia nilisoma, mpaka nikachukua namba ya huyo dem nikamuuliza, nikamchatisha, nikamwambia hello sasa, akanijibu poa. Nikaambia unaijua hiyo namba hiyo? Ninamchatisha sasa, nikaambia unaijua hiyo namba, nikatumia namba ya mzee wangu, akasema oh my sweetheart huyo. Nikakatisha hiyo uhusiano, nikawacha tu hivyo.
Unashuku ameoa?
Hapana, sidhani, labda tu ni hao watoto wa shule nikidhani.
Ungependa tukusaidie vipi leo hii?
Ningependa tu munishauri nifanyaje mimi.
Nataka tumpigie simu ili uweze kumuuliza mume wangu nini mbaya, na si pia tumuulize nini mbaya, mbona hakai kwa nyumba yake, labda kuna shida unamkosea, ama labda kuna kitu unafanya makosa nini.
Ukidhani hiyo itakuwa suluhisho kweli?
Maanake lazima tumuulize. Kwani hutaki kuongea naye wewe?
Mi sitaki kuongea naye.
Kwa nini?
Mi nilikuwa nataka kama ni kweli munisaidie kuni advice.
Wajua hapa kuna advice kama yeye ataongea. Lazima aongee aseme shida iko wapi. Nataka tumpigie simu kama anko yako ili tumuulize maswali mawili matatu ili atueleze kama kuna shida ili arekebishe, sio? Wajua akijua imetoka kwa nyumbani kwenu anaweza rekebisha kwa muda mrefu. Anaitwa nani huyo bwanako?
Pet Kiburono.
Sasa so sisi tutampigia simu kama anko yako. Tumwambie ilikuwa tumekupigia simu tuongea na wewe, lakini umetueleza matatizo ya nyumba na kama watu wazima inafaa tuongee kama kuna shida turekebishe. So wewe utasikia tu venye anaongea, sawa? Ungependa kuongea naye ama la?
Hapana, sipendi kuongea naye.
Usikate simu, utamsikia tu.
Nitulie?
Utulie, usikate simu. Wewe utasikia kila kitu ambaye anaongea.
Okay, sawa sawa.
Hello.
Halo Kibet.
Yes.
Habari?
Mzuri.
Mnaendelea aje na family nyumbani?
Tunaendelea hapo.
Mi ni Julius.
Kutoka.
Sidhani kama unanifahamu. Ni anko ya mke wako.
Sijakufahamu. Okay.
Mnaendelea vizuri?
Tunaendelea poa.
So tumeongea naye asubuhi na akaa anatueleza mambo yanaendelea vizuri, mna keep safe na corona, lakini akaniambia kuna tatizo kidogo kwa ndoa na ameshai kukuongelesha lakini kama hausikii. Sijui kama aliwahi kuongelesha kwamba ulali kwa nyumba, unasumbua ulali kwa nyumba. Ndo kama anko yake nikasema acha nichukue hilo jukumu nikupigie nijue kama kuna tatizo ndo tusuluhishe.
Okay.
So kama kuna shida bwana, tungependa tusuluhishe pamoja. Pengine kuna shida
Oh. Hakuna.
na mbona muda mwingi ulali kwa nyumba?
Nipigia, ngoja kidogo tutaongea.
Hutanipata kwa sababu nina shughuli zingine. Kama kuna shida tuambie, tumuonye mtoto wetu ili asiendelee mambo kama hayo, ili ulale kwa nyumba.
Ndio nakwambia ngoja kidogo tutaongea, nitakupigia.
Lini?
Saa hizi tu.
Dakika ngapi hivi nikupigie tena?
Susa.
But Kibet, wajua nimepewa ile jukumu kwa sababu mimi ni kijana mwenzako na ni anko yake, ndo family kaniambia nikupigie. So kama kuna shida niambie tu kuna shida fulani, alafu nikuache endelee na shughuli. Kama kuna shida pia uniambie, alafu ulale nyumbani.
Hakuna shida panda, nakwambia tutaongea kidogo tu, niko busy saa hii.
Aya, shukran sana. Halo.
Yes.
Itakuwa anafanya nini sasa hii ambaye anasema yuko busy?
Labda au huenda amekataa kuongea tu.
Utaongea naye mwanamke?
Sasa ndamwambiaje mwenye advice?
Umwambie achane na bwanako.
Hilo litasaidia.
Mwambie bwana mimi ndo pia tujue kama amemuoa ama ni girlfriend tu. Sawa?
Okay.
Haya. Halo.
Yes.
Issue ambayo unafaa ufanye, hajaenda kwenu umesema.
Achaenda.
Sasa wewe akija mwambie anko yako alikupigia na alikuwa anataka kujua nini kinafanyika. Na ukipata chance huko kwenu si hakuna kufungiwa, si hamjafungiwa huko?
Hakuna, yeah.
So wewe unaweza enda kwenu, alafu yeye sasa aje akufuate kutoka kwenu ili akemewe na wazazi ili abadilike ni mienendo yake.
Yes.
Lakini kwa mfano kama inaendelea hivi, inaweza kuwa jamaa ako na mke mwingine ndio maana analala nje.
Okay.
Na yule wa kule ndio mkali sana ambaye hawezi mruhusu alale nje, unaelewa?
Yes.
So yeye akija huku ni kubadilisha nguo na kwenda.
Yes.
So labda yuko katika ndoa nyingine. So wewe nenda nyumbani akufuate kule. Sawa?
Okay.
Haya, shukrani sana kuweza kuongea nasi.
Anashukuru nami. Asante sana.